Wanahabari wameendelea kushambuliwa na maafisa wa polisi wakiangazia maandamano yanayoendelea katikati au katika maeneo kadhaa ya nchi licha ya vitendo hivyo kukemewa vikali na makundi mbalimbali. Mpiga picha wa NTV Eric Isinta na mwenzake wa KTN Timon Ambuna wamejeruhiwa vibaya baada ya maafisa wa polisi kuwalenga moja kwa moja na vitoza machozi katika eneo la Pipeline hapa Nairobi. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine, uhuru wa wanahabari umetishiwa katika raundi ya tatu ya maandamano ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Mpiga picha wa NTV Eric Isinta ni mmoja wa ambao wamejeruhiwa vibaya katika maandamano hayo, wakati ambapo polisi waliwatupia vitoa machozi waandamanaji katika eneo la Pipeline, Nairobi. Maafisa wa polisi, kwa kile kinachoonekana kama shambulizi kwa wanahabari, walilenga gari ambalo lilikuwa limewabeba wapiga picha kutoka vituo kadhaa vya habari. Isinta, mpiga picha wa NTV, alipigwa usoni na kitu kinachoaminika kuwa ni kitoa machozi ambacho kilimlipukia na kingine mgongoni mwake. Mpiga picha wa KTN Timon Abuna naye alilengwa kichwani na kujeruhiwa vibaya. Kisa sawia kimeshuhudiwa katika kaunti ya Kisumu ambapo mpiga picha wa runinga ya Citizen Dismas Nabiswa alijeruhiwa vibaya katikati ya polisi na waandamanaji. Visa vya wanahabari kushambuliwa na baadhi ya maafisa wa usalama na magenge katika shughuli za maandamano hayo vimekuwa kwa wingi katika raundi zote tatu. Siku ya Jumatatu, wanahabari waliokuwa katika eneo la Kibra, wakiwemo wanahabari wa kigeni, walishambuliwa vibaya na magenge yaliyokuwa na visu katika harakati za kazi, huku vifaa vyao vya kazi vikiharibiwa na vingine kuibiwa. Siku hiyo hiyo, mwanahabari wa NTV katika jiji la Nairobi alinyanyaswa na polisi huku wakimshurutisha kufuta picha alizokuwa amechukua za maandamano hayo. Alipotoa kitambulisho chake kama mwanahabari, polisi walichukua kibali chake cha baraza la wanahabari na kukiharibu. Haya yanajiri huku makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakiendelea kukemea visa vya wanahabari kulengwa na magenge na maafisa wa polisi katika maandamano hayo.
We condemn the use of excessive force by the National Police Service to silence demonstrators. We condemn the attacks on journalists and media freedom in the process of demonstrations.
Martin Mwangi, NTV.